Asante kwa kutualika.
Asante.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tessy Touch, kwa nini idea ya jina ilikuja hivi?
Kwanza Tessy Touch ni jina langu. I mean Tessy ni jina langu. Kwa hiyo when it comes kwenye biashara lazima uwe na jina la biashara. Sawa. Kwa hiyo kwenye kuangalia kwenye idea mbili tatu nikaona Tessy Touch ni kitu kizuri kwa sababu nafanya makeup and makeup it's all about touching, yani umetouch hapa hivyo. So nikaona Tessy Touch ni jina zuri, ndio maana nikaamua kutumia hilo.
Na kwa nini uliamua kutumia jina lako? Maana kuna watu ambao wanakuwa na wasiwasi kutumia majina yao kama brand name kwenye biashara zao.
I think ni kila mtu na maamuzi yake, na kila mtu anaona kwamba labda nikitumia jina langu itaenda hivi, na mwingine anaona labda nikitumia jina langu itakuwa hivi. Ila kwa upande wangu nakuwa napata amani endapo nazidi kukuza jina langu ya katika njia tofauti tofauti.
Zamani watu walikuwa wanakufahamu Tessy anaona saluni, na hii pia ni saluni. Hii imekuwa kubwa zaidi tofauti na mwanzoni. Kwa nini umeamua kuexpand kwamba saluni inalipa sana ndio maana umeamua kuexpand kupita kiasi hichi au kwa nini?
Kimaisha hata mtoto anazaliwa anaenda anakuwa sawa, ndo same kabisa na biashara. Kwa hiyo biashara inaanza ndogo, unafanya labda, kwa sababu biashara yangu ya mara ya kwanza mpaka sasa hivi ina mwaka mmoja. Kwa hiyo katika mwaka mzima ambao nimefanya biashara, haya ni mazao yangu. Yeah, kwa hiyo kama biashara inafanyika vizuri na kazi zinaenda vizuri, kutanuka kwa biashara ni jambo la kawaida, wafanyabiashara wanajua. Yeah.
Wewe ni mwanamke, umekutana na changamoto ngapi mpaka sasa hivi ambazo unatamani kushare na wanawake wenzako tunapoelekea siku ya wanawake duniani?
Yeah. Changamoto ni nyingi sana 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 sana. Yaani changamoto ni nyingi, ila siwezi kusema nitashare ipi ama ipi, ila changamoto ni nyingi, siwezi kuzisema ni zipi, ila changamoto zipo. Ila kama wanawake tunatakiwa tusimame na tupambane. Yes.
Nimeona dua imetawala kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini umewaza kuwe na dua kwanza kabla ya uzinduzi wa saluni yako?
Napenda kumtanguliza Mungu katika kila jambo. I have been through a lot. Yaani kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi sana, pengine sijawahi kuvisema ama kuviongelea, lakini huwa namtanguliza Mungu. Kwa hiyo kwenye hili kubwa ambalo amenipa, mimi ni nani nisimshukuru? Kwa ndio maana nikaamua nimshukuru Mungu kwenye hichi ambacho amenipa. Ndio maana nimetanguliza dua.
Nimeona mastaa wamekuwa wengi sana. Imekuwaje Tessy kuwa na mastaa wengi hao ambao wamekuja kuhusika kwenye saluni yako, na kwa mara ya kwanza kabisa wameandaa event kubwa kama hii na wamekuja kusapoti, kuunga mkono?
Kwanza ni kuishi na watu vizuri, kwa sababu hata hao mastaa na wenyewe ni watu. So kuishi na watu vizuri, pia ni watu wangu wa karibu, tunakuwa sehemu nyingi, tunakutana sehemu nyingi. Kwa hiyo katika jambo kama hili ni lazima pia wawepo kwenye support. So nawashukuru sana. Yeah.
Okay, tumeona wazazi. Zungumzia uwepo wa wazazi kwenye event, ndio wao wamehusika kwa asilimia kubwa au nani amekushika mkono? Maana mtoto kuwa na saluni kubwa kama hii sio mchezo.
Kwanza wazazi wangu wamenishika mkono muda mrefu sana. Wote tunajua hamna mtu ambaye anaweza kukushika mkono kama mzazi wako. Sawa, and namshukuru Mungu ninaye baba na mama. Kwa hiyo nashikwa na mikono minne. Unaweza ukaona ni jinsi gani niko kwenye ulinzi. Hilo namshukuru Mungu na nawashukuru sana wazazi wangu. Lakini wana support hiyo ya kunipa nguvu, kunisupport kimawazo na kila kitu. Lakini mimi nafanya kazi, nafanya biashara, kuna vitu vingi, you understand? Kwa mimi kufika hapa ni nguvu zangu na nidhamu yangu katika maisha yangu. Yeah.
Okay.
Nimekuona uko na mwanao, lakini unaweza kuzungumzia nini uwepo wa kutokuwepo kwa mzazi mwenzio kwenye event? Ulimwalika au kumwalika? Kuna watu wanatamani kujua kuhusu hilo pia.
No, sikumwalika. We all knows kwamba mimi na yeye hatuko sawa. I mean hatuko pamoja. Kwa hiyo mimi na yeye tunalea mtoto, tuna mipaka yetu kwenye kazi na kila kitu. Yeye ana mipaka yake na mimi na mipaka yangu. So yeah.
Okay, sawa Tessy, kwa nini umeonekana kufanya biashara?
Yeah, okay.
Biashara zipo nyingi, kama kuna wale wanafanya biashara ya chakula. Kwa nini kwako umeamua kufanya biashara ya saluni?
Kwa sababu unaambiwa kwenye biashara unatakiwa ufanye kitu ambacho unakiweza ama unakipenda.
Ushawahi kuwa na, I mean, una experience na hii biashara, ushawahi kufanya before huko?
Sijawahi kufanya, ila napenda urembo tangia niko mtoto. Kwa hiyo nilifanya kitu ambacho nakipenda kwa sababu nilijua nitakifanya kwa nguvu nyingi sana. Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Sio nimefanya ili mradi, yani labda niamke leo niseme ngoja nipike chakula ili kiniingizie hela. You understand? Kwa hiyo nimefanya kitu ambacho nakipenda ili nikifanye kwa moyo, kwa sababu kwenye biashara kuna ups and down. You understand? Kwa hiyo kama ningekuwa nafanya kitu ili mradi tu nionekane tu sikafanya kitu fulani au kafanya biashara fulani, ingeenda kwenye downs, labda ningechoka, ningeachana nayo. Lakini nimefanya kitu ambacho nakipenda ili niweze kupita nacho katika hali yoyote.
Na katika investment ambayo umeifanya ni uko peke yako wewe kama wewe au kuna watu wengine ambao wamekushika mkono?
Niko peke yangu.
Okay, Tessy anatumia mitandao ya kijamii sana na nadhani utakuwa unajua vitu vyote ambavyo vinaendelea mitandaoni.
Yeah.
Lakini pia tumekuwa tukiona zaidi ukaribu wako na Diamondplatnumz au familia ya Diamondplatnumz, na hata tukaona pia Tessy Abdul, hatujui baba yako ni nani. Hivi kuna labda mchango wowote wa WCB au Diamond mwenyewe hapa?
Hapana, hamna mchango wowote. Alafu ikija kwenye swala la Abdul, mimi naitwa Kaitesi Abdul.
Tesi sauti.
Ikija kwenye swala la Abdul, naitwa Kaitesi Abdul. So Abdul ni baba yangu. Sijaweka Abdul kwa ajili ya mtu fulani au kitu fulani, na hilo Abdul liko tangia nafungua Instagram. Yeah.
Asante sana.